Mara 8, sare moja na KMC kushinda mara moja. Kipindi kile goli likifungwa na Salim Aye, lakini mara baada ya michezo hiyo, michezo 8 iliyopita KMC hawajapata goli hata moja dhidi ya Yanga Africans. Inaonekana leo akiweka watu watatu pale katikati, Fred Tangalo, Ahmed Bakari Pipino pamoja na Kenny Ali Mwambungu, wakati Okoyo na Oscar wanaanzia juu kule, wakati Mbombona anaendelea kukaa langoni. Dakika 90 zikianza na dakika ya kwanza ili tuziweze kwenda pamoja. Karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja. Uwanja ni KMC Mwenge, Dar es Salaam, wilayani Kinondoni. Hii ni Azam TV tukiendelea kukuonyesha michezo yote ya NBC Premier League kwa misimu yote ambayo Azam TV wana rights hiyo. Karibu sana, mimi ni Pascal Kabombe. Karibu twende tuzione dakika hizi 90 zitakuwaje. Mmoja katoka sare, mwingine alipata ushindi mnono. Iweka kwenye njia ndani kule kumtafuta Mzize, anaingiza ndani huku kwa Dube. Dube amechelewa ile, anawahi goalkeeper Bombona. Alichofanya Clement Mzize, alitaka kujiongezea idadi ya assist ambazo iko nazo mpaka sasa. Alikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi, akamkumbuka Dube, lakini mpira haukufika pale ambapo ulitakiwa ufike. Na Juma Khalid Aucho, daktari wa mpira, ipenyeza ile kwa Dube, ameweka kwenye njia ndani kumtafuta Stephane Aziz Ki na kwenda nje mpira ule. Chupu chupu hapa, bwana harusi afanye jambo. Mpira umekwenda nje, lakini goalkeeper aliziba vyema lango lake, mpira ukaenda nje. Hapo ndipo watu wanapokanga chips. Aya, Khalid Aucho iza ndani kwa Mzize, cheza goalkeeper anapangua ile, bado wanaondosha KMC. Fanya save ya maana hapa Ismail Mpanki Bombona kwa mzuri kwenye kuzuia mpira ule sende kwenye lango lake. Maxi Mpia Nzengeli, kiranja wa zamu, wote amechomekea na kwa mfano kwa wanafunzi wengine. Maxi Mpia Nzengeli tumbukiza kubwa ndani kule, nafasi kwa Yanga ile, chuma ndani ya nyavu, kinawekwa chuma ndani ya nyavu na Prince Mpumelelo Dube. Wakati huu ni free header, cross ikifika pale inapotakiwa na Prince Dube kapiga inapotakiwa na mpira ukaenda unapotakiwa uende na kuwatanguliza wananchi mapema mapema tu. Ndani ya dakika 10 za mwanzo Yanga wanapata goli, Prince Dube akiweka nyavuni goli lake la 8 msimu huu. Alibaki peke yake Juma Ramadhani Shambuni dhidi ya wachezaji watatu wa Yanga, angemkaba yupi amwache yupi? Prince Mpumelelo Dube anafunga goli lake la 8 msimu huu. Kumbuka akiwa Azam FC alikuwa amefunga magoli 34. Kaamua kuwapunguza. Cheza ile na Dube. Dube anamwekea tena Mzize ndani ya boksi. Mzize ameifunika mwamuzi Siaka Mwalile. Mwamuzi wa kati Siaka Mwalile kutoka Dar es Salaam anasema huo ni mkwaju wa penalty. Kenny Ale anakwenda kuuliza kivipi, utaratibu gani umetumika? Anaambiwa alipewa ile Mzize. Aliweka tackling Salum Athmani. Nyuma ya mpira, nyuma nyeupe yuko Stephane Aziz Ki. Aziz Ki amepata. Hii unasema amepata baada ya kukosa penalti kadhaa. Leo ameipata na iweka kwenye nyavu. Na kwa msimu huu hilo ni goli lake la 3. Na jumla sasa ametumika kwenye magoli 9 mpaka sasa. Goli la 3 hilo na asisti zake 6. Redemptus anapiga ndani kule na kazuri anakamata goalkeeper Djigui Diarra. Kwenda kurusha KMC, Kenny Ali Mwambungu captain. Naam. Dakika 45 zikimalizika kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge, Kinondoni, Dar es Salaam, Tanzania, Afrika Mashariki. Wananchi wakienda kupumzika na mtaji mzuri wa magoli mawili pamoja na save walizofanya za maana. Amwambia mwenzake mbona sawa, bila shaka kuna mtu alimwambia wahesabu hao, bila shaka kamuona Pacome. Pacome kachukua nafasi.
Ya Clement Mzize ndio sababu ambayo imefanyika, kwa hawajazidi bila shaka, sababu simuoni Mzize uwanjani. Yes, ndio ambaye ametoka. Salum Athumani, Pacome kwenye njia huku, Israel Mwenda anaingiza chini chini ndani huku, bado Aziz Ki hapo. Mashabiki wa Yanga wanajiuliza tu, harusi tunayo hatunayo? Bila shaka wanayo na wanatamba nayo. Stephane Aziz Ki, Pacome Peodoh alimuona Israel Patrick Mwenda kaingizwa ndani ile ikatengwa na Prince Mpumelelo Dube, ikamkuta bwana harusi Stephane Aziz Ki, akachagua engo ya mbali far post, akiiandikia Yanga goli la tatu kwenye mchezo huu na goli lake la pili kwenye mchezo huu. Juma Shemvuni weka ndefu kwenye lango la timu ya Yanga kule na Kazuri, bado nafasi kwa KMC ile imekaa kwenye kamba ile, shuti la moja kwa moja linakwenda kukaa kwenye kamba na KMC sasa wamecharuka na kuamka. Shuti lilikaa vizuri, kipa kuona Djigui Diarra mpira wapi umepita. Redemptus Jeremiah Musa alipambana sana kipindi cha kwanza, lakini hakupata clear chance. Amemtesa kwelikweli Djigui Diarra, mpira unakwenda kwenye nyavu ndogo kule na kuipatia KMC goli. Wamerejea mchezoni KMC. Dube Prince Chadrack Isaka Boka na unyanyua ndani tena, Aziz Ki cheza na ukamata uzuri golikipa Ismail Mpank Bombona. Hakuja Dar es Salaam kushangaa tu magorofa, amekuja kufanya kazi. Kipaji kilionekana mbali sana hiki. Amua kuanza nyuma kabisa. Oho! Haya, Mpumelelo Dube anampiga chenga golikipa anawekwa chini, anasemaje mwamuzi? Ameifunika. Isiaka Mwalile anasema sina lingine zaidi ya kufanya hiki nilichokifanya. Anasema sina kingine cha kufanya zaidi ya hiki nilichokifanya cha kuweka hapo kati. Anaweka kati, imefunikwa. Angefanyaje Mwalile? Haya, Aziz Ki, mpira ule kwa Aziz Ki Stefan. Mambo mengine huwa yanakuja na baraka namna hiyo. Penalti ya pili anaikwamisha kwenye nyavu Stephane Aziz Ki. Kale Ongala amesimama kuliko mpira. Aziz Ki akikwamisha penalti ya pili hii anafunga Stephane Aziz Ki na kuwa hat-trick pia kwake kwenye mchezo wa leo. Pacome yule bado, Pacome weka kwenye njia ndani, Aziz Ki anarusha ndani huku. Mwamuzi kachoka kutoa penalti. Aona jamani, tumbukiza ndani kutafuta Stephane Aziz Ki. Cheza golikipa Mpanki anaitoa maridadi kabisa, anacheza Ismail Mpanki. Wakati mwingine unatamani makipa hao wapewe man of the match. Swali itakuja sasa, ndo amefungwa 4, anakuwaje man of the match? Piki kwa kipata wananchi. Ansa anajijua yeye ni beki na inaweza kuwekwa kwenye njia kule kwa Pacome, anaweka kwenye njia ndani huku Chama nao. Chama kaiweka kwenye njia. Maxi cheza kwa mara nyingine, anautoa nje tena goalkeeper. Akilinda lango lake Ismail Mpank Bombona. Benchi la Yanga aliamini kama goli limekosekana pale. Aliweka ile, Maxi alionyesha kabisa kwa mkono. Lakini Dube alikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi. Maxi hakumuona pengine. Au aliamini anaweza kafunga mwenyewe. Pacome Zouzoua. Kiza ndani huku, nafasi ile kwa Yanga.
Duke Abuya pamoja na Prince Dube wote wameukosa mpira ule. Dube akikosa target, Bakari Nyundo Shime. Imewekwa kwenye njia tena kwa Maxi Mpia Nzengeli. Max anaingiza ndani huku, nafasi kwa Yanga. Ozolio. Mpira unakwenda nje. Goal kick. KMC wakivunja mwiko kwenye mechi za Yanga kumaliza bila goli baada ya michezo 8. Huu wa 9 leo amepata goli. Chama cheza na unyaka goalkeeper Ismail Mpanki. Maridadi. Israel Mwenda. Abuya. Pekwa ndani huku. Nafasi kwa Maxi. Mwamuzi ameita kati kwa maana ni chuma cha 5. Rekodi ikijirudia tena katika timu ambazo zinafungwa 5-5 na Yanga. KMC walikuwepo na sasa wanarudia. Unaweza kusema wanarudia kwa mara nyingine tena. Zilipigwa 1-1 pale. Akishukuru Mungu rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Za ndani huku kwa Prince Mpumelelo Dube. Akaona Max pia Nzengeli yuko kwenye eneo zuri zaidi. Hakufanya ajizi. Sure boy Chama. Imewekwa kwenye njia sasa. Safari na muziki, safari na muziki. Dube! Nafasi kwa Yanga, goli la 6. Goli la 6 akilimalizia Israel Patrick Mwenda. Dube leo kazi yake imekuwa ni kugawa upendo tuna wenzake wa mwangushi. Assist zote ambazo amezitoa kwenye mchezo wa leo Dube, watu wanacheka tuna nyavu. Israel Mwenda alichomoka kwa kasi kubwa, Prince Mpumelelo Dube. Kipa alikuwa mbele yake akaamua kuuchinja pembeni. Mwenda akamalizia tu. Nashindwaje kumalizia pale? Umelishwa tonge la ugali na limechovewa kwenye mlenda, huwa linapitiliza tu. Na dakika 90 zimemalizika. Ni moja kati ya magoli ya jioni anafunga hapa Israel Patrick Mwenda, limepatikana jioni kweli kweli. Goli 6 zimepita kwake, kasevu zaidi ya 8 lakini 6 zimepita. Alikuwa na wakati mgumu sana bwana mdogo Ismail.